Ziko changamoto ambazo zimejitokeza kwenye miradi mbalimbali, ni ucheleweshaji wa miradi. Na sababu kubwa ya ucheleweshaji wa miradi, wako watendaji ambao hawakuwa waaminifu wakati kwanza wanakwenda kutoa miradi. Kuna miradi ambao walipewa wakandarasi ambao uwezo wao wa kutekeleza ile miradi ilikuwa midogo sana. Hivyo nini halmashauri imefanya kwenye maeneo kama hayo ni kuwashawishi wale wakandarasi ambao walipewa zile nafasi kwenda kuona watafanya ubia na nani ili waweze kusupply material ya kutosha ili kuweza kukimbiza. Ndio maana unakuta kama ule mradi wa Mchikichini ulikwama kwa muda mrefu, lakini tulipokwenda tukatafuta mbinu, tumepata sasa ile miradi inakimbia. Pia umeona kama mradi wa Kinyerezi pale Mmoja, ile miradi ni miongoni mwa miradi ya vituo vya afya kama 7 ambayo pia ilisimama kwa muda mrefu. Na changamoto ni kwamba walipata watu ambao wa kusupply vifaa au material ambao wenye uwezo wao pia ni mdogo. Tulichokifanya ni kwamba kukaa pamoja na kwenda kuibua kuona namna gani tunafanya. Kwa sasa miradi ile inaenda vizuri sana. Lakini pia tumeona miradi ya barabara na miradi ya shule za msingi pamoja na sekondari. Na sekondari tumeamua sasa kwamba tunaenda kujenga majengo ya magorofa kwa sababu ya maeneo yetu. Hiyo pia sehemu ya ziara hii ni kwenda kukagua kuona maeneo ya shule za sekondari ambayo ni kwa ajili ya gorofa, lakini shule za msingi kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya watoto wanaokwenda kujiunga na shule ya msingi na shule za awali. Hiyo yote naona kwamba sisi kama watendaji ni lazima tushikamane. Ni lazima wakati wa kuangalia wakandarasi lazima tuwe waadilifu. Hivyo kwa kuna changamoto ya uadilifu wetu sisi kama watumishi. Tunapungukiwa uadilifu. Unakuta mtumishi anaenda kupata labda milioni 10 au milioni 5 kutoka kwa mkandarasi asupply. Anaenda kumpa mtu kazi ambayo uwezo wake mdogo. Sasa mtu anapata kazi ya ujenzi wa darasa ambao ni milioni 1 na milioni 700. Mtu huyu ana raise certificate ya milioni 60 au milioni 60 au milioni 70. Sasa milioni 60 na 70 inaenda muda gani? Na kama certificate moja inatumia mwezi mmoja ili uweze kulipwa. Sasa ili ugawe, maana yake unachukua ile milioni 60 unagawanya kwa bilioni 1 na milioni 700. Unapata kiwango cha certificate. Sasa kama certificate moja inakaa mwezi mmoja, maana yake idadi ya certificate mara 30 ndio idadi ya muda mradi ule itakaa tu kusubiri kuendelea na ujenzi. Sasa hilo tumesema hapana. Hatuko tayari kuwa na watendaji wa namna ile. Lakini pia wako baadhi ya watendaji ambayo inapo